Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, karibuni katika ibada yetu ya Kiswahili. Wale mko hapa na wale mko nyumbani, ili tubarikiwe pamoja. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya kutuleta nyumbani mwako ili Mungu tukaweze kusikia sauti yako. Tunakushukuru kwa sababu ya kutuleta pahali hapa na tunasema Bwana ni asanti. Tunaomba ya kwamba Mungu wa rehema uwe pamoja nasi, uanze nasi, na Mungu wa rehema na umalize pamoja nasi. Tunataka kusikia kutoka kwako sababu umetuita ukiwa na sababu. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tutaanza ibada yetu na kuimba wimbo Katika Neema. Tusikie mwito wa kuabudu natoka Yohana 14 mstari wa 27. Tusome. Amani na waashieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Tutakita kipindi cha sifa na kuabudu, alafu tuendelee.
Haleluya.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ai.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ai.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Jesus. We worship you, Lord. Haufananishwi na chochote Bwana.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Mfalme.
Uinuliwe. Oh, ulinganishwe Bwana.
Unastahili sifa na utukufu Bwana. Hakuna mwingine ila ni wewe Mfalme.
Haleluya.
Haufananishwi Bwana na ulinganishwi na kitu chochote kwa hii dunia Bwana.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Tunakushukuru na tunakuabudu Bwana. Uinuliwe, uinuliwe Yesu. Tunakuabudu, tunasema wewe ni Bwana, uinuliwe na usujudiwe. Haufananishwi na chochote Yesu. Tunakiri na tunasema wewe haufananishwi na chochote katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya,
Haufananishwi na yeyote Bwana.
haleluya, tunakuabudu.
Unastahili sifa na kuabudiwa Jehova, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako.
Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, tuko chini ya miguu yako Mfalme asubuhi ya leo, tukikuabudu na tukiliinua jina lako, tukisema ya kwamba hakuna Mungu mwingine ila tu ni wewe Mfalme, wewe ambaye unaweza mambo yote, wewe ambao hakuna jambo ambalo linakushinda Mfalme. Tunakuheshimu na tunakuinua na tunakusifu wewe uliye juu sana. Tuko chini ya miguu yako Mfalme, tukiungama dhambi zetu mbele zako, tukiomba kutakaswa na wewe, tukiomba kuoshwa na wewe Mfalme wa ajabu, ili tukakubalika mbele ya kiti chako cha enzi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu muweza na Mungu ambaye hashindwi, Mfalme wa ajabu. Tuko chini ya miguu yako Bwana, tukitaka kuikabidhi nchi yetu mikononi pako Bwana, tukisema ni asanti kwa sababu ya kutupa nchi ya Kenya. Tunakushukuru kwa sababu ya viongozi ambao umetupatia Mfalme, wakiwa wa serikali kuu Mfalme, na hata serikali za majimbo, Mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa sababu yao.
Tunawaombea neema yako itokayo juu mbinguni Mfalme, wanapotuongoza katika nchi hii. Bwana, ukawapa neema yako na ukawapa nguvu zako Bwana. Ni kwa sababu wewe ni Mungu waishie milele. Tunakushukuru kwa mahali ambapo umetufikisha Bwana kama nchi. Kwa kweli Bwana, tunakuomba uweze ukaendelea kutushika na mkono wako wa kuume, ukaendelea kutuongoza Mfalme wa ajabu katika majanga yote ambayo tunayopitia Mfalme kama nchi Mfalme. Ni kwa sababu wewe ni Mungu aishie milele na Mungu asiyeshindwa. Tuko chini ya miguu yako Bwana, tukikabidhi kanisa lako mikononi pako Bwana. Kanisa lililonunuliwa kwa damu na Yesu Kristo mwanao, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa sababu ya viongozi wote ambao Bwana umeita na ukateua Mfalme, ili kufanya kazi yako katika kanisa lako, ili kuongoza Mfalme watoto wako Mfalme wa ajabu, wakiwa wachungaji Mfalme wa ajabu, wakiwa maaskofu, wakiwa wainjilisti Bwana wa mbinguni, wakiwa wazee wa kanisa Bwana, wakiwa mashemanzi Mfalme wa rehema, wote tunawakabidhi mikononi mwako, tukuombea baraka zako na nguvu zako, tukiomba ya kwamba Bwana utazidi kuwaongoza na neema yako Bwana, utazidi kuwabariki na kuwaonekania Bwana, kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila tu ni wewe Bwana. Kumbuka kanisa lako na utuongoze Mfalme. Tunakushukuru kwa sababu ya jamii zetu Bwana ambazo umetupa Bwana wa mbinguni, tunaikabidhi jamii zote mikononi pako Bwana. Sote ulitufanya Bwana, umetufanya tutoke kwenye jamii Mfalme wa ajabu. Tunawakabidhi wazee, tunawakabidhi wazazi wetu wa kike Mfalme, tunawakabidhi ndugu zetu wote Bwana wa mbinguni, wakiwa wa kiume na wa kike Bwana, mikononi pako Mfalme. Tukiwakabidhi watoto wetu wa kike na wa kiume mikononi pako Bwana, tukuombea baraka na nguvu zako Mfalme wa ajabu, ukawazidishia neema na nguvu zako ambazo zitokazo juu mbinguni Bwana, ili wakazidi kukuabudu na wakazidi kukuheshimu Bwana, kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila tu ni wewe Bwana. Wape amani yako Mfalme itokayo juu mbinguni, Mfalme wa ajabu, ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila tu ni wewe Bwana. Tunamkabidhi atakaye asubuhi ya leo mikononi pako Bwana, tukimwombea nguvu zako, tukimwombea Mfalme ya kwamba utaweza kunena na moyo wake Mfalme, tukiomba ya kwamba tafakari ya moyo wake Mfalme wa ajabu na maneno ya kinywa chake Bwana wa mbinguni yatakubalika mbele yako Mfalme wa ajabu. Atakapofikisha ujumbe kwa watoto wako Bwana, tusaidie nasi kufungua masikio yetu ya kimwili na hata ile ya kiroho Bwana, na ili tukasikie kutoka kwako Mfalme. Tuko tayari kumega mkate wako asubuhi ya leo kupitia kwa mtumishi wako Bwana wa mbinguni. Kiongozi wa ibada yu mikononi pako Bwana, mzidishie neema na nguvu zako Bwana. Tunaomba mwanzo mwema, kati njema na hata tamati njema Bwana. Takapoona mwisho wa ibada ya siku ya leo, takushukuru na kuliinua jina lako. Na kama jinsi ambavyo tufunza Mfalme wa ajabu, tunapoomba tunasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Amen.
Asante sana kikundi cha sifa na katika kuabudu, na pia Geoffrey Ngure wa Pama kwa kutupeleka mbele ya Bwana. Wakati tutamwalika mchungaji wetu Reverend PK ili aombe na watoto na pia tuseme imani ya mitume. Asante.
Basi tutasimama wote tukaweza kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako, tunakushukuru na tunaliabudu jina lako takatifu, jina ambalo limetukuka, limeinuliwa kuliko majina yote, jina ambalo liko na nguvu na uweza. Tunakushukuru kwa sababu umetuleta katika nyumba yako sisi pamoja na watoto wetu, kwa sababu ni wewe mwenyewe umesema ufalme huu ni wenyu na watoto wenyu. Na tunakushukuru kwa sababu Bwana inakupendeza wakati hata wao Wanakuabudu na kuliinua jina lako. Hata ingawa wengi bado Bwana hawajaweza kuja kanisani, lakini wewe uko na nguvu na uweza wa kuwafikia popote walipo. Na ndiposa Bwana tunaomba ukazidi kuwalinda, ukazidi kuwahifadhi, ukazidi Bwana kuandamana nao katika hatua mbalimbali za maisha yao. Na tunaomba Bwana ukawalinda na magonjwa yote, ukawalinda na ajali za aina yote. Tunaomba Bwana pia ukazidi kuwafikia na neno lako, neno lako likadumu ndani ya mioyo yao, na neno lako likazidi kuwafanya jinsi wewe Bwana unapenda wawe, ili wakakuwa wakikujua na wakakuwa Bwana wakifuata maadili yako. Tunakushukuru kwa sababu wengine wamerudi shule, na tunaomba Bwana ukawalinda, ukawahifadhi, ukawaongoza, na hata wakijitayarisha kwa mitihani ya Bwana itakuja mwaka ujao, ili wakaweza kuelewa, kushika, na pia Bwana wakati mtihani itakuja wakaweza kutenda vyema. Bariki walimu, ukawa nao Bwana wakiwalinda hao watoto kule shuleni na kanisani, ukawapa hekima ya ajabu, ili naye kazi yako ikaendelea na furaha yako ikazidi kuwa tele katika maisha yetu, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tutakili imani ya mitume tukiwa tumesimama hivyo, na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akateswa Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja mimi Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo umoja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Thank you.
Asante sana mchungaji wetu PK kwa kuombea watoto. Wakati tutasikiliza masomo yetu kama vile iko somo la kwanza na somo la pili, wasomaji watatuambia pale tunatoa. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Paul Marigi Nyambura. Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa kwanza hadi 14. Kutoka mlango wa 14 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 14. Nitasoma. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametawanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, na wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akachukua watu wake pamoja naye, Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tuje jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu kauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Nalo somo letu la pili ni kutoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 35 hadi 41. Atakayesoma pamoja nanyi ni James Deito Wamunyu. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Na tusome. Siku ile kulikuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Mstari wa 41 na wa mwisho. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Mwisho wa somo letu la pili. Jina la Bwana lihimidiwe.
Asanteni sana wasomaji wetu, ndugu Paul Marigi and James. Tunashukuru kwa vile mmesoma. Ili tukaribishe mtumishi wa Bwana Mchungaji PK, tutasimama tuimbe wimbo Twende kwa Yesu mimi nawe.
Twende kwa Yesu, mimi nawe,
Baba na Mungu wetu, tumekuja mbele zako tena kwa sababu tunatamani kupokea kutoka kwako. Na tunaomba Bwana ukanena nasi, neno lako Bwana likapata mahala katika roho zetu, likatubadilisha, likatufanya jinsi upendavyo sisi tuwe. Kwa hivyo tuko tayari Bwana, tukigoja sauti yako, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku hii njema ambaye ametupa tukaweza kupokea neno lake. Mimi naitwa Mchungaji PK, mchungaji wa Bahati Martyrs Parish, na nashukuru Bwana asubuhi ya leo ametupa nafasi ya kuweza kuja mbele zake na pia kumsikiliza akinena nasi. Na tunamshukuru kwa sababu yeye ni kimbilio letu. Mwezi huu tumekuwa na mada inahusu amani, na ya leo tunasema amani pasipo uhakika. Amani pasipo uhakika ndiyo neno letu la siku ya leo. Na ni vizuri pia kujua haya yote tunaweka msingi kwa mada yetu. Tunajenga tu kwa msingi tulioweka mwaka wa ukianza ya kuchimba visima, na tunachimba visima mwezi huu kwa kuwa katika amani ya Mungu, hata wakati saa zingine hakuonekani kama kuna uhakika. Na nataka kusoma mstari kutoka kitabu Yohana 14 mstari wa 27. Inasema hivi: amani na waachieni, amani yangu nawapa, na amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na hofu. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Maneno ambaye tunaongea na tukinena juu ya amani, amani sio tu ukosefu wa vita ama hali ya utulivu. Tunaongea juu ya amani ya Mungu, na tukiongea amani ya Mungu tunaongea juu ya ule utulivu, tunaongea juu ule ukamilivu, tunaongea juu ya kufanikiwa. Na haya mambo yanatokea ama yanakuja hata ingawa mambo hayawi vile yanavyotakikana yawe. Katika maisha yetu mara kwa mara tunajikuta tukiwa katika hali mbalimbali. Hali nyingi zingine tunajikuta kati yake ni hali ngumu sana ya kimaisha, na tusipoweka fikra zetu kwa Mungu tunajikuta hatuna amani ya Mungu katika maisha yetu, na saa zingine tunajikuta ama tuko mbali na Mungu wetu na hakuna furaha yoyote katika maisha yetu. Lakini neno la Mungu linazidi kutuhimiza ya kwamba inawezekana kuwa na amani hata wakati mambo hayana uhakika, hata wakati mambo ni magumu, hata wakati hatujui ni wapi tuendapo, tunaweza kuwa na amani ya Mungu, kwa sababu amani hiyo ndiye huwa tunasema inapita fahamu zote, ni aina ya kipekee kwa sababu inatoka kwa Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo tutakuwa tukinena ama tukiangalia mambo machache jinsi tunavyoweza kuwa na amani ya Mungu hata wakati labda inaonekana kama haitawezekana ama haiwezekani. Na ninataka kutaja tu mambo machache ambaye yatatusaidia. Na jambo la kwanza ni kuwa na tumaini katika neno lake Mungu. Ama kwa njia nyingine ni kuamini neno la Mungu, ni kuamini vile Mungu mwenyewe amesema. Wakati tumeamini ama tunaamini yale Mungu ameyatenda, tunakuwa na amani hata ingawa hakuna chakula ama ingawa hakuna school fees, hata ingawa hakuna utulivu ule, maybe kule katika boma zetu, maybe katika pahala pa kazi, tunaweza kuwa na utulivu tukiamini neno la Mungu, kwa sababu Mungu amenena. Aliwaambia hawa wana wa Israeli, na hawa actually wanafunzi wake katika kitabu cha Marko sura ya 4, aliwaambia tuvuke ng'ambo ile ingine, tuvuke ng'ambo ile ingine. Haya ni maneno yalikuwa na nguvu nyingi sana yakinenwa na Mungu, na yakiyanena kama hawa wanafunzi wake wangemfuata sana, ni kusema upande ule tutavuka, upande ule tutavuka. Hata hasemi tujaribu, anasema na tuvuke ile ng'ambo ingine. Na of course walikuwa wanaenda kuhubiri neno lake Mungu. Hiyo ni kusema hata kama kutakuwa na taswishwi, hata kama kutakuwa na shida katika jiani, lakini tutavuka upande ule mwingine. Na hawa wanafunzi kama walikuwa wakijiambia Yesu alisema tutavuka. Kwa hivyo hata kama iko namna gani, kuna dhoruba na hali imekuwa ngumu hapa kwa maji, tutavuka huko. Na ukiangalia pia hawa wana wa Israeli, Mungu alikuwa amesema kupitia kwa Musa, nitamfanya huyu mfalme awe na ugumu wa roho, awe na ugumu wa roho, na hivyo ndivyo alikuwa. Kwa hivyo wakati wana wa Israeli walijikuta katika hali ya kutazama na kuona Wamisri wamekuja kwa kasi mno wakitaka kuwarudisha, walikuwa na uoga mwingi kwa sababu hawakukumbuka, hawakuamini yale Mungu aliwaambia, ati ile hali ni yeye ameifanya iwe, kwa sababu yeye mwenyewe anajidhihirisha kupitia mambo mengi. Na hivyo hivyo ndivyo tunavyosema ya kwamba katika ile hali tunaweza kuwa, macho yetu ama tumaini yetu inatakikana iwe kwa Mungu na kwa neno lake Mungu, sio kwa vile hali iko. Kwa sababu saa zingine yale Mungu amenena na vile hali inavyoonekana zinakuwa ni vitu mbili tofauti sana. Lakini tukiweka fikra zetu kwa neno, kwa sababu neno la Mungu halikosei, neno la Mungu linakuwa sawa wakati wote, basi hata ingawa hali haitaonekana ni sawa, basi sisi tutakuwa katika hali ya kuwa na amani ya Mungu, kwa sababu tunajua Mungu yale amenena atayathibitisha. Hawa wanafunzi wa Yesu Kristo, kama tumaini lao lingekuwa ya kwamba Yesu alikuwa ndani ya ile merikabu, Yesu alikuwa pamoja nao, hawangepata uoga waliyekuwa nao, kwa sababu yule ambaye alisema tuvuke ng'ambo ile alikuwa kati yao. Na unajua huyu ndiye Mungu yule amesema katika neno lako, nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Hakuna wakati nitawaacha. Of course, kuna wakati mambo inaonekana kama Mungu hayuko. Na watu wengine saa zingine wanauliza, Mungu naye ako wapi katika hizi shida ambazo ninazozipitia? Lakini tukiamini ako, kwa wakati wake yeye atakuja. Na katika zile hali basi tutakuwa tuko na amani, kwa sababu tunajua yeye atakuja, kwa sababu yeye ni muaminifu. Kuna mtoto aliachwa mahali na baba yake, na baba yake akamwambia atakuja. Na mtoto akakaa pale sali moja, sali mbili, tatu, na baba bado haji. Na watu wakija wakimuuliza, mtoto alikuwa tu anasema baba alisema atakuja, kuja tukusaidie. Alikuwa anasema baba alisema atakuja, na baba yangu vile navyomjua ni lazima atakuja. Na baadaye baba yake alikuja. Huyu ni mtoto alikuwa na tumaini kubwa sana na baba yake. Alijua baba yake sio mdanganyifu, alijua baba yake anampenda na kwa hivyo hawezi akamwacha. Na hivyo hivyo ndivyo inavyotakikana. Mungu amenena nasi, basi tujue yeye sio mdanganyifu, tujue yeye ako na nguvu na uweza, na tujue yeye hupenda. Tunatakikana tusome neno lake, tulitafakari na pia tuishi kulingana na vile neno lake Bwana linavyotuahidi tukatenda, kwa sababu hayo ndiyo yanatupa amani katika maisha yetu, kwa sababu Mungu tayari ameshanena. Kuna ahadi watu wamesema, wale wanafanya utafiti wa kibibilia wanasema kuna ahadi zaidi ya 5,000. Kwa hivyo Mungu amenena. Wakati uko katika shida hii, yeye anasema, yeye amenena, na yetu ni kuamini na kufuata neno lake vile alivyosema katika maandiko yake. Tunasema neno lake Mungu linatupa amani, linatupa tumaini, linatupa uhakika wa mambo, kwa sababu linenenwa na Mungu ambaye yeye ako na uwezo na ako na nguvu. Hebu na tuweke tumaini letu kwa Mungu. Namba 2, tunasema ile tunasema jinsi ya kukaa katika amani ya Mungu. Tunaambiwa tusidumu katika uoga. Tusidumu katika uoga. Uoga ni hatari sana, kwa sababu wakati kuna uoga, amani ya Mungu haiwezi ikawa ndani yetu, haiwezi ikatusaidia hakika. Na Yesu Kristo aliuliza hawa wanafunzi wake, kwa nini nyinyi mnaogopa? Kwa nini mnaogopa? Mstari wa 40, wacha nisome. Aliwaambia wakati aliona wako na shida kwa sababu kuna maji, akawaambia, Bwana, mumekuwa waoga, hamna imani bado. Bwana, mumekuwa waoga. Ndivyo amewauliza, hamuna imani ndani yenu. Na unaona pia wana wa Israeli hivyo hivyo, Musa aliwauliza the same, akawaambia msiogope, msiogope, msiogope. Hivyo ndivyo alivyowaambia. Actually, wacha nisome hiyo mstari hata ingawa tumesomewa, lakini nataka kurudia kitabu cha Kutoka mstari wa 13. Musa akanena akiwaambia wana wa Israeli wakati aliona wako na hofu na uoga mwingi, akawaambia, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauona wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Msiogope. Wana wa Israeli waliogopa kwa sababu walisahau vile Mungu alivyo, na wakawa wanadumu katika uoga. Na ndiposa walikuwa wanaambia Musa, kwa nini wewe ulituleta hapa katika jangwa? Ungetuacha tukae Misri, hata ingawa tulikuwa watumwa, tulikuwa huko na huko ni kuzuri kuliko kufa hapa jangwani. Sasa tutazikwa hapa jangwani, afadhali tungezikwa Misri. Na wanafunzi wake pia wakaogopa sana wakati waliona. Na tujue hawa watu wawili, hawa wanafunzi wa Yesu, wengine walikuwa ni wavuvi. Kwa hivyo walikuwa na ujuzi mwingi sana wa maji.
Na walijua hii hali iko ni hali hatari, inaweza waua, na ndiposa wamejaa uoga sana, kwa sababu walielewa. Nao wana wa Misri, wana wa Israeli walijua wao wana wa Misri ni watu wa aina gani, waliishi huko miaka mingi, na kwa hivyo waliona hatari, lakini wanaambiwa msiogope. Naye Yesu anauliza, kwa nini nyinyi mnaogopa? Hamuna imani, hamuna imani, hamuna imani. Tunapata saa zingine tunajikuta katika ile hali, lakini tunaambiwa tusiishi katika uoga, kwa sababu tunatakikana tuwe tunaishi katika amani, imani, sio amani, imani ya Mungu. Kwa sababu tunaambiwa imani ambayo inatoka kwa Mungu inavunja uoga, na uoga pia unaweza kuua imani, kwa sababu hizo zote zinakuwa hivyo na zinapigana. Na tunatakikana katika maisha yetu tuishi kwa imani. Habakuk alisema watakatifu wanaishi katika imani. Na wakati uko na imani unapata amani. Amani ya Mungu, ule utulivu, kule kutosheleka, kule kujazwa kunakuwa katika maisha yako, hata ingawa. Kwa sababu imani inatuambia hata kama leo mambo sio mazuri leo, kesho mambo yatakuwa ni mazuri, kwa sababu tuko na huyu Mungu, na unajikuta unapata amani ya Mungu. Pia katika kitabu ninataka tusome hapo pia kitabu cha Zaburi 46 kuanzia mstari wa kwanza unasema, Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Yes, Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Anaendelea na kusema, kwa hivyo hatutaogopa ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari. Hatutaogopa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye kimbilio letu. Tukipata shida tunaweza kimbia kwake, kwa sababu yeye ndiye kimbilio letu na mwokozi wetu. Na katika Zaburi inasema, ijapokuwa napita mahali kama giza, Mungu atakuwa pamoja nami, sitaogopa. Sitaogopa kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Mtu ameandika akasema, hii mambo ya kusema tusiogope ama kwa nini mnaogopa, imeandikwa kama 365 kwa Biblia. Tukikanywa, don't fear, usiogope. Kwa hivyo kuna ya kila siku moja ya kukukumbusha, hata ingawa unapitia majaribu, siku ya leo usiogope. Hata ingawa wewe ni mgonjwa, usiogope. Hata ingawa kuna vuguvugu katika nyumba yako, usiogope. Hata kama inakuwa unataka kufutwa kazi, usiogope. Hata kama biashara yako inaonekana inakujwa maji, kila siku Bwana anatuambia usiogope, kwa sababu mimi niko pamoja nawe, na utakuwa na amani yake Mungu. Namba 3, tunaambiwa ni vizuri pia tuwe na uhakika na tuelewe ya kwamba Mungu ni Mungu mwema. Ni Mungu mwema anayetupenda. Kwa hivyo yeye anaweza. Wakati maji ilikuwa inaingia katika merikabu, Yesu alikuwa amelala. Lakini wakati walimuita, Ndivyo anawauliza hivi, na yeye akanena na maji na bahari ikatulia. Ikatulia. Mungu akawasaidia. Wakati wana wa Israeli wa Misri walikuwa wamekuja mbio kasi kabisa na vifaa za kazi na za vita washambulia wana wa Israeli, Mungu akawasaidia na wakaangamia katika maji. Huyu Mungu anatujali, anatujali, na ndiposa anatuambia mambo, shida zetu zote tupeleke kwake. Ukisoma mstari First Peter, Petero wa kwanza 5:7 inasema tumpelekee yote kwa sababu yeye anatujali. Saa zingine tunataka kupelekea watu na watu wanakataa, ama watu wanashindwa kwa sababu binadamu sio kama Mungu. Lakini you can be sure wakati umpelekea Mungu, Mungu hatashindwa na jambo lolote. Hata wakati labda haonekani kama anafanya, kama anatusaidia, si kwa sababu yeye anataka tutaabike. Maybe ni kwa sababu anataka kutufunza lesson fulani za maisha, na maybe wakati haujafika. Kwa hivyo tunaambiwa yeye pia katika Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba yeye ako na mipangilio ya ajabu ya maisha yetu, na hii mipangilio sio ya kushindwa, ni ya ushindi katika maisha yetu, na tutakuwa washindi. Kwa hivyo tumngojee huyu Mungu na tuwe na tumaini, hata ingawa shali ngumu itakuja katika maisha yetu, Mungu bado yuko pamoja nasi, na tutakuwa na amani ya Mungu kwa sababu tunamjua yeye ako na mipangilio. Wakati unajua Mungu ako na mipangilio mizuri, basi wewe hauna shida. Naona wakati mwingi watoto wakimaliza, especially kidato ya 8, wakimaliza wakifanya mitihani, wao wanatulia. Wanatulia, hawana shida. Na kiwauliza wanasema dadi, mami wako na mpangilio ya maisha yangu, wanajua ni wapi nitaenda shule. Kwa hivyo wao wanatulia na wako tu sawa, kwa sababu wanajua yes, wewe huwezi ukakubali wabaki hapo nyumbani. Hivyo hivyo tujue hata ingawa hali inaweza onekana mbaya, ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Na namba 4, na ndiye ya mwisho, jambo la 4, tunasema jinsi ya kukaa katika amani ya Mungu. Tunasema ni kwa sababu yeye Mungu anaweza hali zote, na yeye anashikilia hali zote. Hata wakati haonekani kama yeye ako, yeye yuko, yeye ako, yeye mambo yote anayashikilia na hakuna jambo ambalo halijui. Na hata ingawa wakati alikuwa amelala, kama nimesema, wakati aliitwa yeye aliamuka na akanena neno, kama vile tu alinena wakati alikuwa anaumba nchi, alinena neno na maji yakatulia, kwa sababu yeye hali zote anashikilia. Maisha yako yeye anayashikilia. Yes, biashara yako anaishikilia, masomo yako yeye anaishikilia, ndoa yako yeye ameishikilia, kanisa lako yeye amelishikilia. Na tukijua hivyo, kwa sababu saa zingine tunaona kama analala ni kama kweli hawezi, yeye anaweza, yeye ndiye anatawala. Hilo ndilo neno. Yeye ndiye anatawala na anatawala mambo yote. Wakati huu, wakati tumeona kama watu politicians, na tunaona ni kama kwingine vita zinaenda zinatokea kwa sababu ya kule tumetoka. Watu wengi sana wanakaa na hofu, hawajui uchaguzi huu utakuja utakuwa namna gani. Lakini ye Mungu wako yeye anajua, na mambo hayo yote yataweza kutendeka na yatendeke vizuri. Huyu ndiye yule Mungu aligawanya maji ya Red Sea. Huyu ndiye yule Mungu amenena na maji wakati wanafunzi wake walikuwa wanaweka na maji ikatulia, ndiye alitulisha maji. Huyu Mungu tu ndiye aliwaita watu na wakarudi katika uhali kama Lazarus. Huyu Mungu ndiye aliponya watu wengi sana wakati alikuwa hapa ulimwenguni, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ako na nguvu. Na tunasema huyu Mungu ako katika upande wetu. So let's be still, wacha tutulie na tumgojee kwa sababu yeye atatenda. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako, tunakushukuru na tunakuabudu kwa sababu kwa kweli ulituambia amani yako umetuachia, amani yako umetupa, na ndiye inatutawala katika maisha haya, hata ingawa wakati mwingine mambo inakuwa ni magumu. Tusaidie Bwana kukutazama wewe, kwa sababu wewe ndiye kimbilio na tegemeo letu. Sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Asanteni sana. Wakati huu tunataka tuombe kwa ajili ya sadaka ambazo tumemletea Mungu katika kazi yake. Ametupa na anatuitisha kidogo. Kwa hivyo tusimame tuombe. Baba Mwenyezi na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako, tunakushukuru na tunaliabudu jina lako takatifu. Ni asante kwa sababu umetubariki na mali, umetubariki Bwana na fedha, umetubariki na mambo yote ambayo tunahitaji katika maisha haya. Tena Bwana umetuheshimu sana kutupa nafasi ya kutoa kati ya zile umetupatia ili zikaweze kutenda kazi yako. Kuna wale wametoa, kuna wale watatoa siku ya leo. Tunaomba Bwana wote ukabariki hizo na ukabariki kazi zitatenda, na pia zile zinabaki katika mifuko yetu ukazibariki, na pia ukabariki kazi ambazo zitatenda, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu. Na amani ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hiyo baraka itokae kwake iwe sasa na nyinyi, sasa na hata milele. Amen. Thank you. God bless you.
Asante sana mchungaji wetu PK kwa hilo neno limekuja na nguvu hivyo. Mungu pia aendelee kukubariki. Mimi nilikuwa nikiongoza, jina ni Daniel Mreithi na nimeokoka. Yesu ni Bwana, na inashukuru kwa kuwa na wakati mwema. Muwe na wiki njema, Mungu aendelee kumbariki. Thank you.